Kwanza tunamshukuru Mungu kwa kumaliza mchezo huu salama bila mchezaji yote kuumia kwa pande zote mbili, Mbeya Kwanza na kwetu, kwa sababu wachezaji tunawategemea kwa mechi zijazo. Tunashukuru kwa hilo. Lakini la pili, tuliingia kwenye mchezo huu kwa tahadhari kubwa sana. Tuliheshimu Mbeya Kwanza na vile vile tuliangalia weakness zao ziko wapi, tukazifanyia kazi, tukapata ushindi katika mchezo huu. Lakini kubwa kabisa ni dira tunapoelekea katika mchezo huu. Tunashukuru kwa yote.
Na penginepo mwalimu, ugumu wa viwanja vya ugenini unavyoona?
Plani yetu ndio maana umeona leo tumecheza mpira sana wa kuangalia kwamba ni muda gani ambao tuwe na mpira na muda gani tusiwe na mpira. Na tungepata kiwanja ambacho kilichokuwa kizuri, nadhani hata wao wenyeji wangeonyesha mpira mzuri, lakini tulikuja na tahadhari hiyo, tuliujua uwanja jinsi ulivyo na tunaufahamu. Kwa hiyo plani ya uwanja nayo vile vile tuliipanga kwamba tutacheza vipi ili tufikie malengo yetu. Tunashukuru Mungu, malengo yetu yametimia, tumepata pointi 3, tunashukuru. Tunaangalia mchezo wetu ujao.
Mpira ni matokeo ya mpira, tumefanya kosa moja, wenzetu wametumia, wametuadhibu. Ni makosa ya kawaida kwenye mpira na tunachoshukuru tumemaliza salama, tunaenda kujipanga kwa ajili ya mchezo mwingine.
Unaendelea kubaki nyumbani mwalimu, pengine kuna kitu gani umekibaini kiufundi ambacho unaweza kukirekebisha kwa haraka kuweza kurejesha furaha kwa mashabiki?
Tutakwenda kufanya tathmini ya mchezo na tutarejea mchezo ulivyokuwa, kuangalia wapi tulipungua katika yale tuliyofanyia kazi. Ni imani yangu kwamba tutaendelea kwa vizuri kwa sababu tumeshindana na timu kubwa, timu bora. Tumefanya kosa moja, naamini tulikuwa bora. Hatukupata matokeo lakini tulikuwa bora uwanjani.
Matumaini yako yametokana na nini kuanzisha wachezaji ambao wamesajili dirisha dogo, tukimwona Mpepo ameanza, Mwasote kadhalika? Unawapa matumaini gani?
Unapofanya maboresho kwenye kikosi, maana yake ni wachezaji wanaokwenda moja kwa moja kufanya kazi na wamefanya kazi yao vizuri. Naamini kwamba tutaendelea kuwa bora zaidi siku tunavyozidi kwenda.